Mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Ungana nasi mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho bila kukatisha hii video ili uweze kupata masomo mazuri. Leo tunakwenda kujibu utafiti ambao nimeufanya wa namna ambavyo taasisi, biashara nyingi sana zimekuwa zikipotea baada ya muda mfupi. Inakuwa biashara kubwa unaiona, inaanza mpaka inakufurahisha, lakini baada ya muda mfupi inakuwa imeondoka. Hakuna sustainability ya biashara hizi, hakuna ustahimilivu wa hizi biashara zinapokuwa zikiendelea kuishi na kusaidia jamii. Zinapotea na kuja na kupotea na kuja, hasa biashara za Kiafrika. Ni kwa nini biashara zetu sisi wa Afrika hazidumu? Majibu ya maswali haya ndo ambayo yanakwenda kuja kwenye video yako ya sasa. Karibu ungana na sisi ili uweze kufahamu kwa nini biashara za Afrika hazidumu na nini ufanye ili ziweze kudumu vizazi na vizazi. Ungana na mimi mwanzo hadi mwisho wa video hii, utakwenda kujifunza zaidi. Karibu sana. Biashara nyingi za Kiafrika, naongelea kwa upande wa Afrika kwa sababu mimi ni Mwafrika, zimekuwa hazina ustahimilivu, hazidumu muda mrefu, yani vizazi na vizazi. Inaaminika tu kwamba kuna jamii fulani ndo ambayo biashara zake zinarithishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, jamii fulani. Lakini sisi wengine tunaambiwa kwamba biashara bwana za Afrika hazina ustahimilivu, yani zinakuwepo zinaondoka, zinakuwepo zinaondoka. Biashara zingine zinakuwa ni kubwa sana, lakini zinakaa kwa muda mfupi alafu zinapotea, zinaondoka. Sasa unawaza kwa nini biashara zinaondoka bila kupita kwenye vizazi vinavyofuata. Kwa hiyo video hii ya leo nitaenda kukuonesha namna ambavyo ukifanya biashara yako inakaa ustahimilivu wa vizazi na vizazi, lakini pili inakusaidia sana kuweza kuleta ushindani ambao unasaidia kuishi muda mrefu, kwa sababu matatizo yako mengi ambayo yanaondoa biashara kwenye mstari na kufa kabisa zile biashara, mojawapo ni ushindani. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo nakwenda kuvifundisha leo vinakwenda kufungua namna ambavyo unaweza ukafanya biashara yako ikadumu na ikakaa kwa muda mrefu, ikatoka kizazi changu mimi ikaenda kwa watoto wangu na kizazi kinachofuata, na bado ikiwa imara, kama biashara zingine kubwa ambazo mnazifahamu za duniani ambazo leo tunaishi nazo, tunakula vyakula kina KFC, Coca-Cola, tuna Puma, tuna Total na kampuni nyingi ambazo zinakuwa kubwa, zinasambaa mpaka zinakuwa franchise. Lakini ni vitu gani vya msingi ambavyo vinakuwepo kwenye ile biashara ambazo zinalinda ustahimilivu wa ile biashara? Kuna vitu vingi hapa, kwa hiyo nitaongea kimoja baada ya kingine kwa utaratibu. Inawezekana hata muda usitoshe kwenye video hii, nikaongea kwenye video inayofuata. Kwa hiyo uwe na sisi kwenye series hii na kuandaa ni series ya video ili uweze kusikiliza baada ya video hii, usikilize video inayofuata. Jambo letu la msingi la kwanza ambalo linatengeneza ustahimilivu na pengine ikatengeneza ubora wa kiushindani kwenye biashara ni kufahamu misingi ya biashara, ya uanzishwaji wa taasisi au biashara au kampuni. Kuna misingi mingi. Nitafundisha misingi minne ambayo ndo misingi mikuu kabisa ambayo inatengeneza ustahimilivu wa biashara. Ni vizuri ukaifahamu ili kusaidia wewe unayeanza na wewe unayeendelea kuendelea kuwepo sokoni na kwenye biashara hizi kwa ustahimilivu, kwa maana ya mafanikio makubwa na hata vizazi vinavyofuata. Jambo la kwanza kabisa ni la msingi, zinaitwa fundamental issues. Yaani ni lazima ufahamu zile misingi imara ambayo ni kama msingi wa nyumba inayoisaidia taasisi au biashara ikue na kuwa taasisi. Ya kwanza kabisa ni lazima ufahamu kwamba biashara ili iwe ya kudumu ya muda mrefu ni lazima iwe na upekee wa kimaadili. Ni lazima iwe na upekee wa kimaadili, kwa maana kwamba ni uniqueness kwenye values, kwamba kuwe na values zinazo identify hiyo biashara, kuwe na maadili yanayotofautisha biashara yako na biashara nyingine, na watu waishi kwenye maadili hayo kwa muda wote mrefu.
Kukiwa kuna mtafaruku wa maadili, yani nikiingia mimi kama Misana kwenye uongozi, biashara maadili yake yanakuwa tofauti. Akiingia mtu mwingine anaitwa Victor, biashara inapata maadili tofauti. Akitoka Victor akaja mtu mwingine, wewe mwenyewe uniangalie hapo, akaja kuwa kiongozi, biashara ile inabadilika maadili. Kwa hiyo ile biashara inakuwa haina msingi, na msingi ukiwepo wa kimaadili ya kitaasisi, sio maadili yangu mimi. Biashara haitaki kuendeshwa na maadili ya Misana. Biashara inatakiwa iendeshwe kwa maadili yake yenyewe. Kwa hiyo kila kiongozi anayekuja ana fit kwenye yale maadili ya taasisi. Kwa hiyo biashara hii haiwezi kufa kwa sababu ina maadili yanayoiendesha. Ndio maana kuna taasisi mnazoziona zinaweza kuwa za Kikristo au za Kiislamu, kuna maadili ambayo ni msingi yamewekwa kwenye vitabu vyetu tunavyoviamini kama Quran au kama Bible. Imeweka mle maadili ambayo mchungaji au shehe yoyote yule atakayefanya anafuata yale maadili, hatengenezi ya kwake. Sasa hata biashara zinahitaji kuwa na msingi wa kimaadili. Kwa hiyo ukitengeneza msingi wa kimaadili, values zikawa identified, zinaleta ustahimilivu na zinasababisha ile biashara iwe na uwezo wa kushindana na biashara nyingine, lakini pili iweze kudumu kwa muda mrefu. Hata akija kiongozi mwingine anaishi sawasawa na maadili ya taasisi au biashara ile, sio sawasawa na anavyofikiri. Kwa hiyo biashara yoyote ile ambayo tunataka kuifanya sisi na kuielekeza ni kwamba ni lazima uainishe na ubainishe maadili ya taasisi, sio maadili ya mwanzilishi, maadili ya taasisi. Na ni kwa nini sasa nakwambia kuwe na maadili? Maadili yana faida kuu nne zifuatazo. Ukiwa na maadili inakuwa na faida kubwa nne zifuatazo. Ya kwanza, maadili yanatengeneza tabia za watu wote, akiwepo mmiliki pamoja na wafanyakazi wa biashara ile. Kama kuna set of values iko identified kwamba sisi tunaishi kwa maadili haya. Kwa mfano tunasema sisi maadili yetu ni flexibility, kwamba tunajua tu muda wa kuingia lakini hatujui muda wa kutoka. Sisi hayo ni maadili yetu, kwa mfano kusema hivyo. Hiyo kila mtu atakayekuja anaishi sawasawa na maadili hayo. Kwa hiyo inatengeneza tabia. Ndo faida ya kwanza, maadili yanatengeneza tabia za wamiliki, tabia za waendeshaji, tabia za meneja, tabia za mtu yoyote, hata mfagiaji wa chini, staff wa chini kabisa ambaye ni mfagiaji. Maadili yanatengeneza tabia, na sio tu tabia, tabia za kufanana, kwa sababu wote mnaendeshwa na maadili sawa. Sasa kama watu wote tunafanya kitu cha kufanana, kwa nini hiyo biashara ife? Kwa nini kuwe na utofauti? Lakini ni vizuri sana kuishi kwenye maadili. Faida ya kwanza ya maadili ya taasisi ni kuleta tabia, ni kutengeneza tabia za taasisi. Tayari unaanza kujipambanua kutoka kwenye makampuni mengi yanayofanya kitu kama kile kile. Faida ya pili, inatengeneza misingi ya umiliki wa taasisi, sense of ownership. Maadili yanatengeneza sense of ownership. Yeyote yule atakayekubaliana kuishi sawasawa na maadili yale, anakuwa amekiri kwamba yeye ni mwanafamilia. Akisema kwamba yeye ni mwanafamilia, maana yake ni kwamba anapaangalia pale kwenye biashara ile kama nyumbani. Kwa hiyo anajisikia kwamba yeye ni sehemu ya ile biashara, kwa sababu inaendana kabisa, maadili ya biashara yanaendana na imani yake, yanaendana na misingi yake. Kwa hiyo moja ya sababu kubwa au ya pili, faida ya pili ya maadili ni kuleta sense of ownership, ile hali ya mfanyakazi au mtu mwingine yote anayefanya kazi na taasisi au biashara kujisikia kwamba anamiliki, ni sehemu ya mmiliki wa ile biashara. Na hii inakupunguzia hasara nyingi, inakupunguzia watu kuondoka ondoka kwenye biashara yako, inawafanya watu wakae muda mrefu. Maana yake unapata watu wazoefu na unapata matokeo ya kufanana kwa muda mrefu, kwa sababu watu wote wanakuwa na tabia moja, wanakuwa na maadili sawa.
Kwa hiyo wanakupatia faida na wao wanajisikia kwamba wanafanya sehemu zile ambazo wanastahili kuwepo. Kwa hiyo faida ya pili, inaleta sense of ownership. Inaleta hisia ya umiliki wa ile biashara kwa watu wote walioko ndani ya biashara. Faida ya tatu, kwa nini ni lazima kila biashara iwe na maadili yake? Faida ya tatu ni kwamba inaleta uzalendo, inatengeneza resiliency. Kama biashara mtu ameshajisikia kwamba ni ya kwake, mtu amependa maadili yale, imetengeneza tabia yake, tabia zake zimeanza kufanana na maadili yale, anajisikia kwamba yuko nyumbani, huyo mtu anakuwa mzalendo. Hakuna mtu anaweza akaharibu mahali anapopaamini mpaka ile imani ife ndo mtu aharibu. Lakini mtu yote anapopaamini kwamba sehemu ile ninaiamini ni nyumbani, inatengeneza tabia zangu, najisikia niko mahali sahihi, hawezi kuharibu. Kwa hiyo sababu kubwa ya kwa nini tunashauri watu watengeneze maadili ya taasisi, ambayo ndo utamaduni kwa maana nyingine wa taasisi, inasaidia sana kuleta uzalendo, inaleta resiliency. Watu wanajisikia kwamba wako mahali wanapotakiwa kuwa. Lakini pili, inamuondoshea yule mfanyakazi au watu wote walioko ndani, vishawishi vinaondoka. Uzalendo ni kule kuwa na imani ya kwamba kila kinachofanywa pale ni kwa manufaa ya pale. Kwa hiyo inaondoshea watu temptations, majaribu ya kujisikia kwamba labda anaweza akapokea rushwa, akatoa rushwa, au akafanya kitu ambacho kinaiathiri taasisi au biashara. Sasa ukiwa na watu ambao wako resilient, wako na uzalendo, uzalendo ule unasaidia biashara yako kudumu na kuwa imara. Hata kwa taifa kama letu la Tanzania, sisi wa Tanzania, awe Mkenya au kama ni Uganda unanisikiliza, kama wewe ni mzalendo na nchi yako, unalifanya taifa lako liwe imara, lidumu miaka mingi, vizazi na vizazi. Ukipoteza uzalendo, ukipoteza resilience, ukipoteza uzalendo wa taifa lako, unapoteza uimara wa taasisi au taifa lako. Kwa hiyo tabia, values zile ambazo zinatengenezwa kwenye taasisi, maadili yanayotengenezwa kwenye taasisi yanawasaidia watu kuwapatia shape ya biashara zile na namna wanavyoenenda. Kwa hiyo inawatengenezea uzalendo. Faida ya nne na ya mwisho kwenye maadili ambayo kwa nini watu tunasisitiza watengeneze maadili ya taasisi? Kwa sababu watu wanakuwa na wanafikiri kwa aina moja, wana tabia za kufanana. Sababu ya nne ni kwamba wanaanza kufanya kitu kinaitwa engagement, wanaingiliana kwa urahisi sana, kwa maana kwamba hakutakuwa na utofauti wa kihuduma kati ya mtu A na mtu B na mtu C, D na E, kwa sababu wote wanaongozwa na maadili ya kufanana. Kwa hiyo inatengeneza umoja. Kwa maana yake ni kwamba hata mwingiliano wa kimajukumu unakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo kusaidiana kwa engagement ya pamoja, timu yako inakuwa kitu kimoja, kwa sababu wote wanaamini maadili sawa. Kwa hiyo tabia zao zinakuwa sawa. Wote wanaona kwamba wako mahali wanapotakiwa kuwa, wanaona kwamba ni wazalendo. Kwa hiyo mwisho wa siku matendo yao yanakuwa coordinated. Matendo yao yanakuwa coordinated. Kinachosababisha mpaka biashara zinakufa ni uncoordinated activities. Yaani mnakuwa kwenye taasisi moja, lakini matendo yetu na tabia zetu ni tofauti. Ukikutana na anayekuhudumia siku hiyo yuko namna fulani, anakuhudumia kwa namna fulani, kwa tabia namna fulani. Ukikutana na mtu mwingine anakuhudumia mtu tofauti. Ndio maana kuna wakati mtu anasema mimi nataka nihudumiwe na fulani tu, kwa sababu anaona kabisa yule mtu ana maadili yamenyoka, alafu mwingine anakuja maadili yake tofauti. Hasa hawa watu unakuta hawaendeshwi na maadili ya taasisi, wanaendeshwa na maadili yao wenyewe. Kwa hiyo akija mwenye maadili mazuri, taasisi inakuwa nzuri. Akija mwenye maadili mabaya, taasisi inakuwa mbaya. Sasa kwa nini tuwe na hizo fluctuation alafu tunataka kujengeneza biashara ambazo zinadumu miaka mingi? Haiwezekani. Kwa sisi hapa tuna namna ambayo tunafanya kwenye biashara zangu zote. Cha kwanza kabisa kufanya ni kutengeneza utamaduni wa taasisi kupitia kutengeneza maadili maalum ya taasisi. Biashara yetu kama sisi kama Tutume, Tuna maadili 7 ambayo tumeyatengeneza. Haya maadili yamekuwa yakituongoza tangu siku taasisi inatengenezwa mpaka leo, na kila mwaka tunafanya review ya haya maadili. Yako bado sahihi? Tuongeze, tupunguze, tubadilishe nini, tuongeze nini, au tupunguze kipi ambacho kimeshindikana kutekelezwa. Kwa hiyo ni vizuri sana ukiwa na haya maadili umeyatengeneza, alafu unaiambia na kuifundisha timu yako kuyaishi. Haishi tu kwenye kuyaandaa, lakini pili, kuiambia na kuifundisha timu iyaishi yale maadili. Kwa kila kitendo kinachofanywa kinakuwa kinafanana na kinawiana na maadili ya taasisi, kinaendana na tabia za taasisi, kinakuwa kina uzalendo, kinakuwa kina sense of ownership. Maana yake ni kwamba productivity ya taasisi inakuwa kubwa. Kwa hiyo hata biashara kukua inachangiwa sana na utamaduni wa ile biashara. Sasa watu wanajua tu kwamba biashara ni kutengeneza product kama peni ukauze, au kutengeneza nyanya, au kuuza chochote ambacho unataka kukiuza, au huduma, basi umeisha. Kwa mtu una wazo gani la biashara? Anawaza wazo la biashara tu, akimeshatengeneza anaanza kutoa huduma. Anashindwa kujua kwamba huduma ni lazima iwe coordinated, huduma lazima iwe na standard zinayoiongoza ile huduma. Sasa sehemu mojawapo ni kujenga maadili ya taasisi. Hii imeliweka la kwanza kwa sababu ni msingi mkubwa sana unaotengeneza utamaduni wa taasisi. Maana yake ni kwamba utamaduni maana yake ni identity. Unatengeneza utambulisho wa biashara yako kwenye jamii kwa sababu ya utamaduni utakao kuwa nao. Kwa hiyo ni muhimu sana hiki kipengele cha utamaduni ambacho ninakiongelea, lakini mimi namaanisha kwamba maadili yale ambayo yanahitaji kuongoza biashara yawepo, na faida nimeshazitaja kwenye kipengele hiki cha kwanza kabisa cha msingi. Kipengele cha pili ambacho ukitaka kufanya biashara inayodumu na kukaa kwa muda mrefu ni lazima kiwepo, kipo kwenye foundational issues. Kipengele cha pili cha msingi sana ni kuwa na goal au vision, mission, kuwa na malengo ya kwa nini unafanya hiyo biashara, na hayo malengo yawafikie walengwa. Kwa sababu mara nyingi sana mtu anasema nina malengo, lakini anayo yeye kichwani kwake, alafu walengwa sasa hata hawajui. Hata hawajui. Kwa leo nataka nikusaidie kwamba malengo yoyote yale, mission statement, yani mission ya biashara, why, kwa nini tunafanya hiki tunachokifanya, hiyo ndo malengo makubwa ya biashara. Wazungu wanaita mission. Kwa hiyo ni lazima kuwe na malengo ya biashara. Na mimi kwa upande wangu nishafundisha, nadhani hata video zingine au mahali kwingine nimewahi kuongea kwamba malengo ni lazima yawe ni malengo ya walengwa wa aina tatu. Malengo yoyote ya biashara ni lazima yawaguse walengwa wa aina tatu. Mlengwa wa kwanza kabisa kwenye biashara huwa ni mwanzilishi wa biashara, shareholder. Huyu ndo mlengwa wa kwanza wa biashara, shareholder. Sasa unaangalia ni malengo gani, nifanye nini ili kumfurahisha huyu mmiliki. Zipo sababu nyingi, lakini moja ya msingi ambayo inajulikana kwamba ni inatakiwa imfurahishe mwanzilishi wa biashara ni faida. Ni faida. Ukiweza kufanya unachofanya kwenye biashara kikitunza faida, sio mapato, kikiweza kutunza faida ambayo mmiliki baadaye atakuja kugawana kama gawio, unakuwa umekidhi malengo ya mwanzilishi wa ile biashara kwa kumpa faida. Lakini ukifanya biashara ambayo haina faida, huyu mwanzilishi atachoka. Kama alikuwa anawekeza fedha zake, atachoka. Kwa nini aweke mahali ambapo hapati? Hata mimi siwezi kutupa hela mahali popote. Ninafanya kukiwa na malengo nyuma yake. Kwa nini nafanya hizi video? Kuna malengo nyuma yake. Kwa hiyo ni lazima kuwe na malengo ambayo yameainishwa. Na malengo haya nimesema yanawagusa walengwa watatu. Wa kwanza ni mmiliki, na faida yake kubwa anayoitaka ni faida ya biashara yake. Mlengwa wa pili ni mwajiriwa.
Ambaye mission statement itakayomguse wa pili ni employee, mwajiriwa. Mwajiriwa yeye furaha yake kwenye biashara yoyote ile ni aina mbili tu. Ya kwanza ni ya kifedha hiyo, mshahara wake aupate kwa wakati na kwa usahihi, na marupurupu yake mengine yote apate kwa wakati na kwa usahihi kulingana na makubaliano. Sasa kama una biashara ambayo unataka ikae kwa muda mrefu, ipite vizazi na vizazi, ni lazima utengeneze hii standard, iwe standard inayofuatwa na kuitii, kwamba wafanyakazi wote kwenye taasisi hii miaka nenda miaka rudi, ni lazima walipwe stahiki zao, mishahara yao, marupurupu yao kwa wakati sawa sawa na makubaliano. Ya pili, faida ya mfanyakazi anayoitaka na furaha ili biashara yako ikae kwa muda mrefu, ni lazima kuwe na nafasi ya kumfanya mfanyakazi aweze kukua. Into learning and growth. Ni lazima mfanyakazi alivyokuja mwaka jana, akijiangalia mwaka huu amebadilika kifikra, amekuwa, amejifunza. Mtu yoyote akiwa mahali ambapo ukuaji umestop, anatafuta kazi nyingine. Na sio tu umestop, ni kwamba haupo ukuaji kabisa, anahama. Kwa kila siku unakuwa ni mwajiri, kila siku unakuwa ni mwajiri wa watu wapya, kwa sababu haukidhi mahitaji ya waajiriwa wako ambao literally anataka mshahara wake kwa wakati na marupurupu yake yote, lakini pili anataka aone kwa kuja kwake pale kutoa muda wake anakuwa anapata maarifa, anapata knowledge kama hivi, anakuwa. Mtu yeyote akiwa sehemu anayokuwa atakuwa mpaka itakapofika sehemu yeye mwenyewe anatoka kama tawi, anaenda kumea sehemu nyingine, na yeye anakuwa mwajiri. Kwa hiyo ni vizuri kuwajengea uwezo wa kimaarifa wafanyakazi. Hizi interest mbili utakuwa umemfikia mlengwa wa malengo yako wa pili. Mlengwa wa tatu wa malengo yako ambayo unamlenga kwa nini unafanya biashara au unachokifanya ni wale wanufaika wa biashara ile, yani tunaita wateja na jamii. Wateja na jamii. Hawa ni walengwa wa namba tatu. Na wao faida yao kubwa ni kuhakikisha kwamba umeweka mchakato ndani unaoweza kuwapatia sawasawa na ahadi uliyowapa. Yaani kama umemwambia kwamba nitakuletea chakula ndani ya dakika 10, kama ni restaurant, ikifika dakika 8 9 apate chakula kwa wakati na apate kile alichokitarajia. The promise, the total promise, ile ahadi nzima ambayo ameichukua kwenye ile menu anaipata kama ilivyo, na pengine anaipata zaidi. Atafurahi mno na atakuwa ni loyal customer, atakuwa ni mteja ambaye anapata anachokihitaji kwako. Kwa nini aende kwingine? Anapaita pale nyumbani. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna watu ni wateja wa kampuni fulani, wao, watoto wao na watoto wa watoto wao. Sasa ile kampuni maana yake ni kwamba inatengeneza muda wake wa kudumu. Kama baba alikuwa, babu alikuwa mteja, na mtoto anakuja kuwa mteja, mjukuu anakuja kuwa mteja, hiyo kampuni inakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeweza kukidhi malengo ya mlengwa wa tatu ambaye ni mteja. Jamii inakutarajia ufanye kitu fulani, utoe huduma za kijamii, uajiri watu, uajiri wananchi. Ukiwa unatengeneza ajira, jamii inakukubali. Unakidhi baadhi ya mahitaji ya jamii, inakukubali. Ukikubalika na jamii, ukakubalika na wateja, ukakubalika na wafanyakazi, mwanzilishi ana furaha. Kwa nini biashara ife? Kwa nini biashara ife ndani ya miaka 5? Watu wote hawa wanakupenda. Mteja anafurahi, jamii inafurahi, mwajiriwa anafurahi, mwajiri mwenye biashara yake anapata faida. Kwa nini ife? Haiwezekani. Kwa hiyo mission na haya nayoyasema sio kuyasema.
Kuna namna sasa tunakuja kukufundisha namna nzuri ya kufanya yatokee haya ninayokuambia. Hizo ni masterclass. Yule ambaye atataka sasa huduma hii, sisi tuweze kumfanyia wateja wake wafurahi, niweze kukusaidia wateja wako wafurahi, niweze kukusaidia jamii kufurahie, niweze kukusaidia wafanyakazi wako wakae. Sisi hapa tuna wafanyakazi tangu siku kampuni imeanzishwa, leo tuna mwaka wa 9, wapo mpaka leo wapo. Sio bahati mbaya, ni kwa sababu kuna mahitaji yake. Taasisi yetu ni moja ya sehemu ya malengo ya kuwafurahisha wafanyakazi, na sisi ambao ni wamiliki tunapata faida. Kwa nini ife? Jamii tunaisaidia kwa kutengeneza ajira na kulipa kodi serikalini na vitu vingine vingi. Kwa hiyo tuna maana yake umuhimu wetu unasababisha sisi tuendelee kuexist. Kwa hiyo ukifanya haya kwa misingi na kwa utaratibu na kwa maandishi na ukaibadilisha kuwa ni sehemu ya tabia za kila mtu kwenye taasisi, hakuna sababu ya biashara kufa baada ya miaka 5 au chini ya miaka 3. Inakuwa ni biashara ya vizazi na vizazi. Nadhani kwa point namba 2 ya misingi ya biashara kukaa, umeelewa malengo yaliyoainishwa kwa kuwafaidisha walengwa hao watatu niwataja. Sehemu ya tatu ya vitu vya kuangalia ili uweze kutengeneza biashara ya kudumu vizazi na vizazi, ni lazima uwe na uwezo wa kutengeneza maono yanayoishi. Vision. Uweze kutengeneza maono yanayoishi. Kwa sababu mtu mwingine anauliza maono ni nini mkuu? Maono ni namna unavyoona kwenye hali ya sasa na kwenye hali inayokuja. Unaona nini sasa na unaona nini baada ya miaka 10, baada ya miaka 50? Unataka kufocus kwenye kitu gani? Simply ni hivyo. Maono ni eneo lile unalotaka wewe kufocus. Kama sisi Tutume tumefocus kwenye logistic. Sisi ni logistic company. Na maono yetu yanasema kurahisisha usafirishaji kwa kila mtu. Simplify logistics for everyone. Haya ni maono tunayoishi nayo. Sasa kwa sababu sisi tumeshajipambanua kwamba ni watu wa logistics, huwezi ukaniletea dili la kwenda kuchimba dhahabu nikaenda. Huwezi kuniletea dili la kwenda kulima matikiti nikaenda. Nitakwambia hayo sio maono yetu. Wewe ukitaka ulete dili hapa, leta dili la logistics na fulfillment. Ule mnyororo wa thamani wa logistics usome vizuri, ulete kwangu kwamba mkuu, kuna fursa ya logistics hii hapa. Kuna eneo pale, kuna warehouse inauzwa. Tutaongea. Lakini huwezi kuniambia kwamba mkuu, biashara ya nyama ya ng'ombe inalipa, anza kufuga ng'ombe. Nitakwambia hiyo sio focus yetu, sio maono yangu. Na kwa kufanya hivyo inanisaidia niwe direct, niwe na focus, niwe na uwezo wa kujua ninachotaka kufanya na kukipambanua. Na hata nikitaka kujifunza, najifunza kitu ninachokifahamu kina mwelekeo. Sasa maana ya maono tu ni kuweka mwelekeo wa biashara yako. Unataka uende wapi? Leo wakati sijaanza kurekodi hizi video, niliwauliza moja ya watu ambao niko nao hapa, wewe unajiona ukiwa unafanya nini miaka 5 ijayo? Lengo lilikuwa ni hili, kutaka kupambanua kwamba anajua maono yake, anajua njia au path anayopita, ili asije akaletewa hiki akaona ni dili, Kikija kile anaona na dili, yani madili yamejaa mjini hapa mengi sana. Kila siku utakuwa unapiga moja na kupoteza, unapotea huko huko. Mwisho wa siku unajikuta wewe ni mtu wa madili tu na hakuna ambacho kinatokea. Kila dili inapokuja ni tamu. Naenda kwenye uhalisia sasa. Mtu namshangaa, wewe kweli kabisa hili dili ni tamu, ungeniletea mimi? Mimi nafahamu wanadamu hatupendani hivyo sana. Tunapendana kwa sababu za msingi tu, lakini sio kwamba wewe dili tamu uniletee mimi. Sina uhakika na hilo. Nimeshafanya biashara kwa muda mrefu, sina uhakika na hilo. Vinginevyo unataka tu nipoteze ninachokifocus na kukifanya na tupoteze wote, wote tubaki wa kawaida. Kwangu mimi nimesema hapana, focus yangu ni logistics. Kwa any other thing ambayo inakuja nje ya logistics services kwangu sio dili. Nawaambia kamtafute anajua kuchimba madini. Nenda Geita. Kwangu focus yangu ni logistics. Ungesema nikusafirishie sasa, hapo ndo tunaongea. Nitakupiga hata bei, nitakupa invoice, bei ya usafiri hii hapa, ndo kazi yangu. Kwa sababu focus yangu, vision yangu ni kusimplify logistics for everyone. Kwa hiyo imenitengeneza, imenipunguzia alternatives nyingi za kutokujua resources zangu nizipange vipi. Fedha yangu ndogo nilionayo niiweke wapi? Sasa hivi najua huwezi kunipatia 10,000 yangu nikaanza kuitawanya ambako mimi sihusiki. Hapana. Kwa hiyo vision, maono ni msingi wa kitaasisi. Wale ambao wana struggle hawajui namna ya kutengeneza maono, ndio maana nimetengeneza hii video. Tutakufanyia master class, wewe tuite tu. Tutakufanyia hilo darasa, tutakusaidia, tutakufundisha, tutakutengenezea maono yako na biashara yako itakuwa imejipambanua na utakuwa unajua unakokwenda, na tutakusaidia kukuguide uweze kupata matokeo unayotaka. Hii misingi hii ni msingi namba 1 kabisa ambao ni foundational issues za kuweza kutengeneza biashara inayodumu na kuishi zaidi hata ya yule ambaye ni mwanzilishi. Ni misingi mikubwa sana. Nimeongea hivi vitu nikiamini kwamba utakuwa umeelewa na utakuwa umejifunza. Kuna mambo mengi, hii ni series. Nimekwambia ni series ndefu. Utaendelea kuwa na mimi ili uweze kujifunza misingi hii. Kwa hiyo ninaamini kipande hiki peke yake ukikifanyia kazi kitabadilisha tayari mwanzo. Bado iko mingi mbele, nitakupatia vitu vingi huko tunakoendelea. Lakini huu peke yake ni msingi wa kwanza wa kwanza kabisa ambao ni wa lazima uweze kutengeneza. Kuna watu waliomba ni paraphrase. Nimesema kwamba utengeneza msingi wa hii biashara, tengeneza maadili. Na faida za maadili nimezitaja ziko 4. Lakini ukitoka kwenye maadili, tengeneza malengo ambayo yanawahusu walengwa. Walengwa watatu na faida zao nimezitaja. Ya mwisho nimekwambia tengeneza maono yakupe focus, yapunguze kutawanya resources, fedha pamoja na mali asili watu, rasilimali watu. Fedha pamoja na rasilimali watu ziweze kuwa focused kufanya kitu kimoja, zikupe faida kubwa. Naamini utakuwa na sisi, tutaendelea kujifunza video inayofuata.